Alikuwa amekalishwa kushoto kwake kulikuwa na pepo kubwa na huku kulikuwa na pepo kubwa. Yule mwanamke aliinamishwa shingo yake hivi. Alivyoinamishwa shingo yake hivi, lile pepo lilichukua upanga mkali mrefu, lilichoma ile shingo ya mwanamke, linachoma kuondoa kile kichwa. Damu zilizotoka sikuweza kuangalia mara mbili. Watu ambao watakufa na hawajaacha mapambo, namna ambavyo watateseka kuzimu. Licha ya kwamba utakuwa kwenye moto, licha ya kwamba utakuwa kwenye funza, licha ya kwamba utakuwa ukiteswa maeneo mbalimbali, lakini eneo ambalo limebeba pambo, hilo eneo litakuwa likishughulikiwa kwa kipekee. Mfano, labda mtu amevaa heleni, kwamba sikio lako litakuwa mapepo yatakuwa yanalitesa hilo sikio, maeneo yote ya mwili yanateswa, lakini hilo eneo mapepo yatakuwa king'ang'ana, yanang'ang'ana, yanang'ang'ana. Hapo una kitu chao, una kitu chao hapo. Mtu katikati ya lile jukwaa, huyu mwanadamu yupo na kulikuwa na pepo. Yule pepo alikuwa amekamata upanga mkubwa sana, na yule mtu alichukuliwa, yuko kwenye moto, lakini alichukuliwa. Mfano ningesema unavyochukua labda mua, yes, unavyochukua mua halafu ukaushika ukaumenya hivi fya hivi, ndivyo yule mtu alivyokuwa anafanyiwa. Yule mtu angemenywa hivi. Au ukichukua kuku ambaye unataka umgawe vipande viwili, ukimshika alafu mgawe pale katikati fya hivyo. Kwa yule mtu alikuwa anatendewa hivyo. Damu iliyomwagika, yale maumivu na kilio cha yule mtu. Hicho kichwa cha mtu kilikuwa ni cha mwanamke, na yule mwanamke alikuwa amesuka nywele na alikuwa ni natural, lakini amesuka twende kilioni. Nirudie tena, alikuwa amesuka twende kilioni. Nilishangaa sana Biblia inavyokataza kusuka. Mungu amekataza kweli.